Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi sakharana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Allah mfanye wepesi, niende salama nirudi salama. Siku nyingine ya Jumatatu ya wiki ya tatu ya mwezi wa pili 2026, ndani ya barabara endelea kupata uhalisia wa hali ilivyo barabarani. Na hii ni Mandela Road, naona imepoa kidogo, foleni sio nyingi, na lori kidogo. Mchana huu huwaga yanapungua pungua sana mchana, mida ya mchana malori bwana yanakuwa yanapungua, kwa barabara inakuwa ipo smooth kabisa, hakuna purukushani sana. Kwa zinajua nalo linawaka, kwa hiyo watu wengi sasa hivi mchana lazima wakae pembeni kidogo kupumzika mpaka saa 9 hivi au 10 ndo shughuli zinaanza tena. Kwa mchana mida kama hii ya saa 6 kuitafuta saa mpaka saa 8 nakuwaga poa. Jua sio ni kali, lakini lina na upepo, kwa hiyo ni kama limepozwa fulani, tembea uhisi sababu ya huu upepo. Jua linapiga afu upepo na kaskazi inapiga, ni kama inalipoza yani. Kama ndio hivyo kaskazi huaga yani da sio poa yani kaskazi yani bora kusi. Wazee wa hatari hawa hapa mabaki na madude hayo bwana, angalia yale yalivyofungwa, yamezuiwa tuna vibao fulani viwili nyuma, yani hatari kweli kweli ya madude. Magari special hamna, wanapakia tu, ni kwa sababu makampuni yenyewe ni makubwa yanayopakia haya, hakuna anayeuliza. Ila da, kwa hivyo yanatembea taratibu, of course yana take safety ya taratibu, kwa sababu shida ya pale ni maspidi speed yale, hayataki nginja nginja ya maspidi, wanatakiwa utembeze kistaarabu sana. Hii ni Mandela Road. Ndio tu bwana, inasababisha hata koti ile nilovaa kwa ajili ya kuendesha pikipiki nisilivae, lakini koti mikono mirefu vibaya, sababu ukivaa lile mwanangu, ukifika umeloa jasho, ukipata yale special yale yanakuwa na mpaka ventilation, yani hewa inakuwa kuna sehemu unafungua hivi inapita, tuanze kupita service road kwa tena kushanuka tena. Muda ni hapa tu, muda ni mchache. Naamini barabara huko mbele hamna foleni, yani Jumamosi huwaga malori yamepungua kwa kiasi fulani, I don't know, sijajua kwa nini, maana lori zinakuwaga toka ufanyike uchaguzi, yaani ile back to back ya foleni imepungua sana, I don't know kwa nini. Maana na back to back, yaani kila siku ilikuwa ni foleni, kila siku foleni, lakini toka tumalize uchaguzi drop kidogo, foleni imekuwa sio kila siku. I don't know, labda ni kwa sababu ya mwisho wa mwaka na watu wengi hawakuagiza vitu kipindi kile cha uchaguzi. Nadhani of course baada ya mwezi wa 4 huko au wa sita wangapi, labda kutakaa sawa, back to back itarudi. Japokuwa nao nasikia nilio inabeba mizigo ya Kwala, si Kwala. Nadhani kwa sababu magari yanasimama sana na pia quality kulipua hapo. Unaona saa nyingine lori zinasimama barabara haisogei, hivi hapa paisogei sana, sasa maisha ya quality labda ya hii barabara na eneo hili. Mbona sehemu nyingine zinasimama gari muda mrefu na hakuna ujinga ujinga kama huo wa kusema kuna zinakuwa zina nini zina lose. Kwa deki hamna control hapa deki. Inakuwaje hapa? Sasa kuliko kwaya hapa siendi. Wamechoka. Gari za kwenda hivi hizi daladala waga zitakaye kubaliki kushindwa yani. Yaani shida ya hapa ni hizi daladala.
Kwa vipi wewe utengenezi breki? Ona vipi hapo mbele hapo? Kwa mshamba mshamba ile mbele kabisa.
Lola za kutolea misumari ndio hizo hapo. Oya, umeamua kuacha kabisa? Sasa ungekuja na gari tu.